Najua likitajwa jina Priyanka Chopra basi litakuwa sio jina geni kabisa kwenye masikio yako, kwa sababu huyu ni msichana ama mwigizaji wa kike kutokea India ambaye alisumbua sana kwenye miaka ya 2006 mpaka kwenda mbele huko. Sasa Priyanka Chopra, kwa wengi ambao wanamfuatilia ama kama utakuwa unamfuatilia vizuri, basi utagundua kwamba Priyanka Chopra ni mtu ambaye amebase sana kwenye nchi ya Marekani, yani amebase Hollywood. Hata na kazi zake za sanaa sasa hivi anazifanya akiwa Hollywood. Lakini huyu ni mzaliwa wa India na alikacha sanaa ya Bollywood kwa sababu ambazo naenda kukutajia leo. Priyanka Chopra amefunguka kupitia kipindi cha Armchair Expert ambacho kilikuwa kinafanywa na Dax Shepard ambaye ni podcaster huyu. Alimuuliza maswali mengi sana Priyanka Chopra, na moja kati ya maswali ambayo mimi nimependezwa nalo nikasema nikusogezee pia leo hapa ni kuhusiana na kwa nini Priyanka Chopra alikimbia Bollywood ambayo ni sehemu aliyokuwa akifanya sanaa yake kama Muhindi. Unajua kuna ile feeling una feel ukiwa unafanya kazi ukiwa mazingira ya nyumbani. Yaani kama wewe ni mzaliwa wa Mwanza, basi ukifanya kazi Mwanza unaweza ukawa proud zaidi kuliko ukaenda kwenye mikoa ambayo huifahamu. Sasa Priyanka Chopra aliacha maigizo yake Bollywood na kukimbilia Hollywood kwa sababu hizi hapa. Wengi watakuwa wanajiuliza labda Priyanka Chopra alikuwa anatamani sana kuishi maisha ya kizungu ama alikuwa anatamani, ana dream ya kuishi nje, nikimaanisha Hollywood, tofauti na kwao. Wengi tumekuwa na dream hizo. Ukimuuliza mtu yeyote leo anaweza kukwambia mimi natamani kuishi Marekani, natamani kuishi South Africa, natamani kuishi Kenya, ingalia kuwa yupo kwenye nchi yake. Sasa hii ilikuwa sio kabisa sababu ya Priyanka Chopra kukimbia Bollywood na kuelekea Hollywood. Filamu nyingi ambazo alizifanya akiwa Bollywood ziliwika by the way, lakini pia filamu hizo pia zilitengeneza maneno mengi sana kwa waigizaji ambao walikuwa wakimuogopa. Kupitia conversation yake na Dax Shepard alizungumza na kusema kwamba alikuwa na beef nyingi sana akiwa nyumbani kwao, yani Bollywood, na hiyo ilimfanya yeye kukosa concentration ya kazi zake, yani kuto kufocus kwenye kazi zake na kuanza kufikiria mabifu ambayo alikuwa nayo. Na haya mabifu yalikuwa ni ya waandaaji wa movies, lakini pia waigizaji wenzake. Hivyo hii kitu ilikuwa inamfanya Priyanka Chopra sometimes akose deals. Kuna muda alikuwa anakaa muda mrefu sana pasipo kuitwa kwenye movie ambayo anafahamu kabisa kuna watu wa karibu ambao wangemuhusisha tu kuhusiana na uandaaji wa hiyo filamu husika. Lakini ilikuwa ni tofauti kwa Priyanka Chopra kwa sababu ya matabaka ambayo watu walikuwa wameshamjengea baada ya beef kadhaa ambazo zilikuwa zimeshaundika, kwa sababu alikuwa anafanya vizuri sana. By the way, miaka 2000 ambayo Priyanka Chopra alianza filamu, alikuwa ni binti ambaye mwenye mvuto sana. Ukiangalia pia alikuwa ni moja kati ya waigizaji wenye ushawishi, kwa sababu ni mwigizaji wa kike kutoka Bollywood ambaye alishawahi kushinda Miss World, Miss wa dunia kwa mwaka 2000. So alikuwa na ushawishi mkubwa. Hiyo iliwafanya watu wengi kumchukia Priyanka Chopra kwa sababu ya kitu ambacho alikuwa nacho. Kila kazi iliyokuwa ikitoka alikuwa akiangaliwa sana yeye. Lakini mpaka sasa hivi Priyanka Chopra amekuwa ni mwigizaji wa kipekee sana kwa sababu ametoboa zaidi mipaka ya Hollywood kushinda kwao Bollywood, kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanafanya hivyo, kutoboa Hollywood, kutoboa pia na Bollywood. Lakini Priyanka Chopra imekuwa ni rahisi kwa sababu Hollywood anafanya vizuri, lakini pia ukirudi kwao Bollywood ni mtu ambaye anafahamika na kuipresent vizuri nchi ya India. Sasa kama utakuwa mfuatiliaji wa filamu kutokea India ambazo zinamuhusu Priyanka Chopra, utagundua kwamba kuna filamu nyingi ambazo zimetengenezwa na yeye ameshawahi kushiriki zilizofanya vizuri. Filamu kama vile Krish, lakini pia Don, filamu kama vile Friendship, filamu kama vile The Sky is Pink ambayo ilikuwa inamilikiwa na yeye mwenyewe, filamu kama vile Melkum, filamu kama vile Khoon Maaf, filamu kama vile Barfi na nyingine nyingi kama Fashion na kuendelea. Sasa leo nitakufahamisha pia kwa nini Priyanka Chopra amekuwa ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri sana nje kuliko naweza kusema anafanya nje vizuri na kwao anafanya vizuri, kwa sababu still nyumbani ni nyumbani, hata kama umefanya kitu gani lazima utakubaliwa tu. Priyanka Chopra amekuwa msanii ambaye alitoboa zaidi kwenye upande wa Hollywood, japokuwa kulikuwa na changamoto nyingi, lakini ilikuwa na wepesi sana kwa sababu walikuwa ni Muhindi, lakini pia uhindi wake ulikuwa umejawa vizuri sana. Ukimsikiza Priyanka Chopra hata Kiingereza chake unaweza ukahisi ni mtu ambaye amezaliwa Hollywood. So ile ule upekee wake ambao alikuwa nao kwenye maigizo kwa wazungu, by the way ukiangalia ni Muhindi, lakini pia anafanya vizuri, anaongea vizuri Kiingereza, lakini pia ni mrembo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuwashawishi waandaaji wa filamu kutokea nje kuweza kufanya naye kazi nyingi tu.
Ukitazama series kama vile Quantico ambayo imecheza kama polisi humo ndani ama wale watu ambao wanahusika zaidi na uchunguzi, iliyoandaliwa na ABC TV Drama, ukitazama vizuri unaweza ukaona kabisa uwezo wa Priyanka Chopra uko wapi. Lakini pia Priyanka Chopra ana movie ambayo inakuja ambayo itafahamika kwa jina la Love Again. Hii ni movie mpya kabisa ambayo inatarajiwa kutokea kwa Priyanka Chopra Mei 12. Sasa mbali na hayo, kwa wale ambao wanataka kumfahamu zaidi Priyanka Chopra, jina lake halisia anaitwa Priyanka Chopra Jonas, ambaye alizaliwa tarehe 18 Julai mwaka 1982, ambaye mpaka sasa hivi ana miaka 40. Ukiangalia umri umeenda by the way, lakini still yupo kwenye muonekano wa kibinti, yani muonekano ambao unaweza ukahisi ni mtoto fulani wa miaka 27 na vitu kama hivyo hapo. So kikubwa ni kuhusiana na hii story ambayo Priyanka Chopra kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kuiweka wazi kupitia hii podcast na Dax Shepard ambayo inaitwa Armchair Expert. Hii ni podcast ya comedy, lakini Priyanka Chopra aliweza kufunguka mambo serious sana ambayo yalikuwa yanawatatiza watu wengi kufahamu Priyanka Chopra kwa nini alikimbilia zaidi Hollywood na kutokubase kwenye nchi yao, yani upande wa Bollywood. Sasa story ndo hiyo hapo. Priyanka bwana alikuwa na beef na watu wengi sana ambao walikuwa wanahusika na uandaaji wa filamu katika nchi ya India. So hicho kitu kilimfanya yeye kutokupata energy ya kuendelea kuishi kwenye hiyo nchi. Lakini pia alisema kwamba yeye sio mtu wa mabifu, kwa hiyo alishindwa kuyahandle mabifu na kuona njia sahihi ya kuweza kuepukana na haya yote ni kuweza kukimbilia upande wa pili ambao pia umemfanya ajulikane na atoke zaidi kwenye upande wa filamu na kujikuza pia kwenye soko lake, kwa sababu hautegemei pia nchi moja. Lazima ukivuka mipaka ukienda Hollywood tunasema umeshafahamika sehemu zote, japokuwa pia Bollywood ni kubwa sana na kwenye upande wa filamu ametoboa kinoma noma. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV. Tell me kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kuhusiana na Priyanka Chopra siku ya leo. Thank you for watching, thank you for subscribing. Peace.